Unayo furaha kwa ajili ya kupokea neno? Unayo furaha kweli? Wewe ni mmoja wa Wakristo wanaolipenda neno? Wewe ni mmoja wa Wakristo wanaopenda kusikia neno? Wewe ni mmoja wa Wakristo wanaoamini ya kwamba neno ni sehemu ya kwanza ya muujiza katika maisha ya mtu? Basi wewe ni Mkristo wa maana sana, unayeamini ya kwamba neno ndio linaloanza kuachilia uzima ndani ya mtu hata kabla ya kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Utawekewa mikono ukiwa kanisani, lakini neno la Mungu ukiondoka nalo, uko nalo wakati wote, na uponyaji wako ni wakati wote. Haleluya. Kwa hiyo kuwekewa mikono ni kuzuri, kuombewa ni kuzuri, lakini tamani sana kuwa na neno la Mungu ndani ya maisha yako. Utakuwa ni mshindi mahali popote unapoenda, kwa sababu hutembei na mchungaji wakati wote. Haleluya. Ungekuwa unatembea naye wakati wote, ungekuwa na cha kuongea, lakini mchungaji utaonana naye saa hizi, na baada ya hapo na maisha yako mengine. Utaongozwa na nini? Na neno la Kristo. Ushindi wako uko wapi? Kwenye neno la Kristo. Haleluya. Haleluya. Ukiona mahali panatangazwa kitu kingine cha kwanza alafu neno ni la pili au la tatu, ujue kuna kitu kina miss. Something is missing. Kuna kitu hakijakaa sawa. Neno ni la kwanza alafu mengine yanafuatia. Amen. Ibada ya neno lazima iwe ya kwanza, mengine yanafanya nini? Yanafuatia, ili kumtengeneza Mkristo ambaye sio tegemezi, Mkristo ambaye anaweza akajiombea, Mkristo ambaye anaweza akaomba yeye mwenyewe akaona kabisa, leo nilivyoomba, yani hapa Mungu ameachilia majibu, kwa sababu tayari unaufahamu. Haleluya. Kwa hiyo tamani sana kulijua neno, na kwa kutamani kulijua neno hakikisha ya kwamba una Biblia yako, una daftari lako, una peni yako. Haleluya. Peni yako nzuri iliyojaa wino, Biblia yako nzuri ya Agano la Kale na Agano Jipya, lakini na daftari zuri ambalo umelitenga kwa ajili ya ibada tu. Haleluya. Usiandikie kwenye karatasi. Na kuna mwingine, kuna daftari hilo humo ndani ukikagua sasa, humo ndani unakutana matumizi ya kununua nyanya na vitunguu yako humo, na madeni, listi za watu wanaodaiwa na madeni aliyolipa ametiki, anakuja hapo na summary za ofisini, halafu kuna sehemu ndio ameandika Jumapili ama sehemu nyingine ameandika Jumatano. Yaani ni vurugu humo. Karatasi nyingine imechanwa, nyingine inaning'inia hivi. Mtu akiomba tu karatasi, naomba karatasi, chwa, kashachana. Yaani haleluya. Liheshimu hilo daftari lako, ujue ya kwamba umeandika kitu cha muhimu ambacho kitakusaidia leo, kesho na muda mwingine ujao. Haleluya. Mimi nina diary zangu nyingi tu, nyingi sana, nyingi sana. Nyingine za mwaka 2003 nazo, za mwaka 2002 nazo, za mwaka 2005 nazo, za 2010 nazo, hadi hivi leo nayo diary yangu ikiisha hii nayo inakaribia kuisha, naichukua naiweka. Kuna siku sitakagi kusoma Biblia, naanza kupitia diary, napitia diary, napitia diary, ndio narudi kwenye maandiko kwenye Biblia, napitia diary, narudi kuangalia kwenye Biblia, ninajikuta ninashiba sana. Na kuna wakati mwingine kama enzi hizo, kipindi mimi sihubiri, miaka ya huko nyuma 2002 kwa 2003, nikizisoma zile diary hadi nakumbuka mhubiri alivyokuwa akihubiri. Nakumbuka kabisa. Muda mwingine nakumbuka hadi alivyokuwa akitoa mifano, nakumbuka. Najikuta nina enjoy sana kwa sababu ninajiona kama nimerudishwa sehemu alafu ninapokea. Unaweza na wewe ukaamua kuanzia leo ukawa na diary yako nzuri ama daftari lako zuri, lakini baada ya kuandika lihifadhi. Hizi diary zinaongea sana. Hizi diary ni mwongozo, zinakupeleka. Ukianza kusoma diary yako ndio ikupeleka kwenye kusoma maandiko. Kuna nyakati unaenda kwa topic, tumefundisha nini, unaelewa vita vya rohoni, unaelewa maisha ya rohoni, unaelewa vile vitu vyote unavielewa. Kwa hakikisha una note.
Vitakuja kukusaidia mbele ya safari. Haleluya. Lakini pia la mwisho, unaweza ukawa baadaye ukaenda sehemu ukatamani kwenda kuhudumu, unataka kwenda kuhubiri, tunakualika uje utuhubirie sehemu fulani. Unaweza ukapita kwenye dahari zako pale, alafu Mungu akasema na wewe pale, alafu ukaenda ukahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuruhusu uende hata udownload vyote kama vilivyo vya hapa, uende kabisa kuanzia mwanzo kabisa. Haleluya. Hata haleluya we iga tu hivyo hivyo nini, Usijidharau. Kuna mahali utaenda wewe ndio utakuwa mchungaji. Yaani katikati ya wale watu, yani wakipima viwango wewe ndio askofu. Hapa tunajiona wa kawaida, lakini kuna kona ukiingia wewe ndio askofu. Watasema jamani, hapa nani atusaidie kuongoza ibada hapa? Wanaangalia angalia, wanasema basi muombe mtu fulani, muombe mtu fulani, muombe mtu fulani. Ukipitishwa pale watu wazima na heshima zao wanakuja, tunaomba leo tupe neno. Hiyo ni tamu. Haleluya. Ni nzuri sana. Vivyo hivyo hata kama kwenye familia, mkini mmeenda tu kwenye kikao cha familia, pepo likalipuka pale, jamani, nani asaidie, nani asaidie, nani asaidie? Alisemaga yule, alisemaga ameokoka yule. Alisemaga ameokoka. Ndio alikuwa anapiga mkwala hapa na kutuhubiria kwamba tumkubali Yesu. Hebu kwanza tumwambie sasa, baba, wewe si umeokoka, wewe kipindi hicho ndio unakuwa askofu. Wakamwambia, mzigo huu hapa. Hudumu hapa. Hudumu hapa. Unakutana na pepo linakwambia, kwa hiyo umeshakuja wewe. Lakini halitafanya hivyo kwa sababu kipindi hicho wewe ndio askofu pale. Mungu atakuheshimisha. Mungu hawezi akakuaibisha katikati ya mataifa. Hawezi akakuaibisha. Mungu hayupo hivyo. Atakuheshimisha tu. Kwa hicho cho kidogo ulicho nacho Mungu ataenda kukifanyia kazi, alafu kikazaa muujiza. Haleluya. Kwa hiyo ni vyema sana kuwa na hazina. Haleluya. Kuwa na hazina ya maisha. Sio unaletewa pepo pale unasema naomba nikatubu kwanza, naomba nikatubu kwanza, naomba nikatubu, naenda chooni. Baba, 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 kama kuna kitu naomba ninachokikumbuka na nisichokikumbuka nisamee, usipanic. Haleluya. Kuwa na hifadhi. Andika maandiko humo, andika hifadhi, ipo siku yatakukuza kiroho. Haleluya. Amen. Unaweza ukatulia sasa tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri wa neno. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umekiachilia na mafuta yako ya kutuhudumia. Mtumishi wako nipo tayari kutumika. Ukanitumie vile upendavyo Mungu wangu. Ukanitumie kwa mafuta yako. Na watoto wako wapo tayari kusikia. Mungu aliye hai, achilia mafuta ya usikivu na utulivu. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Fungua na mimi sasa katika kitabu cha Luka. Luka mtakatifu sura ile ya 10 na ule mstari kuanzia wa 17 hadi ule mstari wa 20. Maandiko yanasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Nataka mtu mmoja, kama unaandika kichwa cha ujumbe wa somo la leo, unaweza ukaandika thamani ya wokovu. Thamani ya wokovu, ama unaweza ukaweka mkato ukaandika nguvu ya wokovu. Tunaona ukisoma pia katika kile kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, sitaenda sana huko, lakini nataka uende ukaandike ile Yohana sura ya 3 Mstari ule, kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea, utakutana pia na habari ya Farisayo mmoja anaitwa Nikodemo. Alikuwa akiongea na Yesu, na katika maongezi yake na Yesu, Yesu akaanza kutambulisha kwa habari ya mtu kuzaliwa mara ya pili, kwa habari ya wokovu. Alafu Nikodemo akawa na maswali mengi sana. Akasema, je, mtu mzima kama mimi naweza nikarudi tumboni mwa mama yangu nikazaliwa tena? Akaambia, hapana Nikodemo, nielewe vizuri. Ninachoongea hapa sio kuzaliwa kwa mwili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Akaendelea kumwelekeza kwa habari ya thamani ya wokovu. Akasema, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia tunapoongelea kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili, ndipo hapo ambapo tunahusishwa ama tunahusisha na swala ya kuongoza mtu sala ya toba. Unapomuongoza mtu sala ya toba, unavyosema fuatisha maneno haya anayosema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako. Utaona pale mbele tunasema futa jina langu katika kitabu cha hukumu, lakini pia andika jina langu katika kitabu cha uzima. Yale maneno huwa yamebeba nguvu na tendo la moja kwa moja la kiroho la kumfuta mtu katika kile kitabu cha hukumu na kumwandika mtu katika kitabu cha uzima. Na ndio maana tunapojifunza kwa habari ya thamani ya wokovu, nataka tuangalie thamani yake kwa sura mbili. Sura ya kwanza anayotaka tuangalie wokovu ni maisha ya hapa duniani. Maisha ya hapa duniani. Kwamba wakina Petro akamuuliza Yesu akasema, sasa sisi tumeacha vyote, tumeamua kukufuata wewe, hivi faida yetu ni nini? Akasema, Petro sikiliza, hapa mtapata mara 100 duniani, lakini pia mtaenda kuurithi ufalme wa mbingu. Akajaribu kumuelezea Petro, Yesu anajaribu kumuelezea Petro faida anayoipata ya kumfuata yeye, kwamba ipo kwenye pande mbili. Kwanza hapa duniani, pili kuurithi ufalme wa mbinguni. Na hata mtu anapookoka, anapompa Yesu maisha, cha kwanza anaanza kufaidika hapa duniani. Kwa sababu unapookoka unakuwa na muunganiko na baraka, unakuwa na muunganiko na utajiri wa mbingu hapa duniani. Unakuwa na muunganiko na nguvu za Mungu, muunganiko na Roho Mtakatifu hapa duniani. Unapompa Yesu maisha yako hapa duniani, unatembea na upako, unatembea na nguvu, malaika wanaanza kukulinda. Unaanza kutembea kwenye maongozo ya nguvu za Mungu, unaanza kutembea kwenye ulinzi, malaika wanakufunika kwa sababu tu umempa Yesu maisha. Umekuwa ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa taifa la Mungu, uliotolewa utoke gizani, umeingia kwenye nuru ya ajabu. Sasa umeingia kwenye nuru ya ajabu ukiwa wapi? Ukiwa hapa duniani. Kwa unaanza kutembea kwenye mafanikio hapa duniani kwa sababu wewe ni mzao mteule. Halafu baada ya hapa sasa kuna kwenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Juu ya faida za wewe kuokoka na maisha ya hapa duniani, watu wengi tunayajua. Lakini kitu kikubwa sana ambacho natamani leo tuende zaidi ni pale ambapo watu wengi, kwa sababu tunaishi duniani kwa sasa, Tunahitaji vitu vinavyotuzunguka, na tunajua ukiokoka vile vitu tayari vinakuwa viko vyako. Unaweza kutawala vitu vinavyokuzunguka, lakini unaweza kutawala na kutiisha mazingira, kwa sababu hapa tunaona tuliposoma kwenye hiyo Luka maandiko amesema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule mwovu. Ukiwa wapi? Sio ukiwa mbinguni, ukiwa hapa duniani. Kwa ukiwa hapa duniani unaanza kutembelea ile benefit ya wewe kuwa umeokoka, kwamba una uwezo, maanake nguvu zimeachiwa ndani yako. Unapomkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, cha kwanza anakuandika kwenye kitabu cha mwana-kondoo cha uzima. Lakini cha pili anakupa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule mwovu. Una uwezo wa kuzikanyaga. Ndipo hapo unapata mamlaka ya kusema kwa jina la Yesu kitu fulani tokea, ama kwa jina la Yesu kitu fulani ondoka, kwa sababu umempa Yesu maisha. Usipompa Yesu maisha, usipojiungamanisha na Yesu, wewe unakuwa kama wale wana wa Skewa waliosema kwa jina la Yesu. Yule anayehubiriwa na Paulo, mapepo yanaangalia, anasema okay, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Mbona majina yenu hayana muunganiko na nguvu? Tatizo halikuwa kwenye Yesu, tatizo lilikuwa ni kwenye anayesema Yesu hana muunganiko na huyo Yesu, ili ampe nguvu ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake hapa na wale 70. Tunaona pia nao aliwapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Hayo ni benefit, ni manufaa ya wewe kuokoka ukiwa hapa duniani. Ndio manufaa yake, kwamba unaweza ukamtiisha adui, ukakanyaga nyoka na nge, ukayatisha mazingira, ukatamka vitu na mbingu zikasema mtu fulani amesema. Ukaongea kitu fulani, mbingu zikasema mtoto amelia kule chini. Ukaliitia jina la Bwana, mbingu zikasema tumeitwa huko, mtoto wetu ametuita. Kwa sababu gani? Jina lako limeandikwa tayari, uko register tayari, kuna connection, kuna muunganiko. Hizo ni faida za kuwepo hapa duniani, ulizopo hapa duniani. Lakini sasa watu wengi wapo katika pressure ya maisha. Nivae nini? Nile nini? Ninaishije? Kodi ya nyumba inaendaje? Kwa unakuta watu wanautumia wokovu na muunganiko wa nguvu za Mungu uliopo ndani yao kwa ajili ya vile ambavyo wamempa Yesu maisha, kutaka kuanza kukimbizana na kuhakikisha kwamba kwa jina la Yesu kodi, kwa jina la Yesu nguo, kwa jina la Yesu nitalala wapi, kwa jina la Yesu nitakula nini. Anaangalia vile vitu ambavyo vimemzunguka anavyovihitaji wakati huo. Lakini natamani sana leo tuangalie pande zote, kwa sababu hivyo kuvitafuta ushavitafuta sana. Ninaumwa, wacha nende nikafanye nini? Nikaombewe. Tumbo linauma, acha nikafanye nini? Nikaombewe. Yaani hapa kuna mtu mwingine amekaa hapa, haoni utofauti wa hapa na kuwa Muhimbili. Sema tu hapa hawachomi sindano, lakini aliyopo Muhimbili anatafuta uponyaji, na mtu mwingine hapa yuko Muhimbili ya kiroho anatafuta nini? Juu ya maisha ya baadaye anasema vya baadaye vitajijua. Vitajijua mbele ya safari. Angalia ufahamu wako umeshikiliwa na nini? Kwa muda gani? Umekuwa ukiwaza vitu, ninunue gari nzuri, nijenge nyumba nzuri, nivae nguo nzuri, nipate mume mzuri ama mke mzuri. Ni vitu ambavyo vyote vinaishia wapi? Vinaishia hapa, lakini kuna maisha baada ya hapa. Na ndio maana kuna ule mfano nakuta wale Masadukayo ambao walikuwa hawaamini kwa habari ya kiama ya wafu. Wanamjaribu Yesu, wanaambia Yesu, angalia, ulisema ya kwamba kuna mke na hivi, alafu akasema kulikuwa kuna mke, mtu fulani ana mke wake alafu akafa, alafu baada hapo yule mke akamchukua na huyu, alafu baadaye na yule akafa akachukuliwa na huyu na huyu na huyu. Sasa akifika mbinguni yule mke wa nani? Akasema sikiliza, Hizi stori za mke na mme zinaishia hapa. Tukienda kule wote tumevikwa mavazi mapya. Tumevishwa vazi la utukufu. Yaani wote tunakuwa tuko katika level moja. Hakuna anayemuona mwanamke wala mwanaume. Wote tunakuwa kwenye hali fulani hivi. Kwa hiyo kule huwezi kuanza kusema mbinguni ukaanza sasa yule anaweza kama mke wangu yule. Unarudishwa huku duniani faster. Kaambia we bado na mawazo ya kizinzi kizinzi, rudi kule duniani kwanza. Kule hakuna kuoa, hakuna kufanya nini? Kuolewa. Hakuna kula, hakuna njaa, hakuna ugonjwa, hakuna chochote. Yaani tukiwa kule tutakuwa tupo tupo fulani hivi. Tunaelea elea hivi na mavazi mapya. Bwana Yesu asifiwe. Pressure hizi za maisha hazitakuwepo, ambazo leo hii huku watu wanakimbizana na zile pressure za maisha pasipo kutengeneza maisha ya baadaye. Kwa sababu baada ya kifo ni hukumu, maandiko yanasema Ibrania 9:27. Baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Kwa hiyo anasema tujiandae, lakini tujiandae kwa maisha gani? Kipindi tunakimbizana na pressure za maisha ya dunia hii. Mama mwenye nyumba si yuko hapo, simu naona anakuambia, oh, unakuta na hiki mama mwenye nyumba amekuandikia barikiwa sana, hamna baraka pale. Ni kwamba unaleta lini kodi. Kwa unakuta pressure zinazidi kuongezeka. Kipindi unakimbizana na pressure za maisha ya dunia hii na kuutumia wokovu wako kama namna ya kuweza kutembea kwenye mafanikio ya dunia hii, usiache kutengeneza mazingira ya kuurithi ufalme wa mbinguni na jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima. Hilo ni jambo muhimu sana, kwa sababu leo watu wengi wanapenda sana injili ama mahubiri ya kufanikiwa. Kila mmoja anapenda kufanikiwa, hata mimi napenda kufanikiwa. Lakini kuna namna ambapo injili nyingine zimesahaulika, ambazo hizo ukizikosa leo, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna tena kusema nirudi nikatengeneze, hakuna. Na ndio maana maandiko yanaeleza hapa, Yesu anawaambia wale ambao walikuwa wakifurahi ya kwamba wanaweka mikono, watu wanapokea, wanaweka mapepo yanaangusha, wanafanya hivyo watu wanapokea. Hapo akarudi wakasema, Yesu, unajua mapepo nayo yanatutii, yani tukitaja tu jina lako tap, kitu kimetokea. Tukitaja hiki tap, kitu fulani kimetokea, mapepo yanatutii. Akasema, sikiliza, hata mimi nalimuona shetani akianguka kutoka juu kama umeme. Ni ukweli nimewapa mamlaka na ninawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, lakini msijivunie hicho. Kuna kitu bora zaidi. Jivunieni ya kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa sababu hata kama utafanya maajabu gani huku duniani, kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, baada ya kifo unaenda kuzimu. Baada ya kifo ni hukumu. Kwa ni vyema wakati mambo yote yanaendelea, jina lako liwe limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini kipindi jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, kuna hali ya kulipigania lile jina liendelee kuwepo pale, kuhakikisha unaulinda wokovu wako na kudumu katika kumuishia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 4 hadi ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Watu wasioyatia mavazi yao nini? Anasema nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna kulinda vazi lako liwe jepesi, liwe jeupe. Vazi lako likiwa jeupe, anasema hivi, atatembea pamoja nayo yule aliyeshinda, ambaye hakuweka vazi lake uchafu. Anasema nitalitetea ama nitaliongelea jina lake, nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu wa mbinguni. Haleluya. Kipindi jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, nataka unielewe, yamkini kuna mambo unayapitia yamekufanya usahau ya kwamba kuna maisha baada ya hapa. Kuna maisha baada ya hapa, na ndio maana ukimkiri Kristo unakuwa na maisha ya umilele, maisha yasiyo na mwisho. Kwa maana baada ya kifo kuna maisha tena. Kuna maisha baada ya kufa, na baada ya kifo ni hukumu. Na kama jina lako halijaandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, halijaandikwa pale, wewe uko busy tu unatafuta baba nipe mme, baba nipe mke, baba nipe mme, baba nipe mke. Unakufa, unaenda kuzimu, una prayer point yako ni mume na uko kule chini. Kipindi unaomba mume, lazima ujue kubalance mambo katika ulimwengu wa roho. Lazima ujue kubalance. Kipindi unamwomba mume, kipindi unaomba kazi, kipindi unaomba mke, kipindi unaomba fedha, unaomba chochote, lazima umaintain ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwamba wakati haya mambo mengine yanaendelea, your name still, jina lako bado liko pale, ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo. Na ndio maana Yesu akawaambia, hangaikeni yote, fanyeni yote, lakini cha kujivunia jina lako lipo, jina lako limeandikwa. Tusije tukabebwa na pressure za maisha, lakini tukasahau majina yetu kama yameandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo. Yamkini ukawa unahudhuria kila siku kwenye ibada, unahudhuria kwenye makongamano mbalimbali, unaenda unaambiwa hivi, njoo kwa ajili ya kitu fulani, njoo kwa ajili ya kitu fulani, lakini hujawahi itwa kwa ajili ya jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Leo ninakualika, kama haujaokoka, lazima jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima na umkiri Yesu leo. Si kwa ajili ya manufaa ya leo, na kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbingu. Manake baada ya kifo ni hukumu. Hakuna namna ya kutengeneza kusema hey, Mungu, nirudi kwanza nikatengeneze. Nilikuwa niko busy kutafuta fedha, nirudi akasema hapana, hapana, hapana. Shetani akamwambia, huku hutoki. Umeshajichanganya, huku ufanye nini? Hutoki. Jamani nataka niende nikaombe tu toba, mchungaji alikuwa anasema hapana, hapana, hata si wenzako tulijichanganya hivyo hivyo, hatujatoka huku huku. Huku huku. Giza tupu. Jamani, hamna. Uwe mpole tu. Subiria siku ya hukumu. Hapo ndipo patakuwa na kilio cha kusaga meno. Unaanza kukumbuka, jamani, utawakumbuka hadi wale wanaopitaga mwenge wale. Jasho linatoka kwa jina la Yesu tunasema. Unakuta mwinjilisti yuko pale na soli yake imeisha hivyo, unamdharau. Siku hiyo ukienda kule utamkumbuka, utasema basi nirudi tukamnunulia hata kiatu. Anasema hakuna, hakuna. Waliobaki kule watamnunulia suti, wewe huku. Huku tupo wote huku. Leo unaweza kuwadharau. Mimi nakwambia usiwadharau wale. Ukiona mtu yote anatoka jasho pale anahubiri, chukua hela ulionayo mpe, mwambie mtumishi kanywe soda. Mtumishi unamtia moyo, unaambia mtumishi endelea kuhubiri, kwa sababu zipo roho ambazo zitaenda kuzimu. Unajua ndio maana siku hizi watu hata ukiwaambia wakashuhudie wanakushangaa, sasa mchungaji tukashuhudie nini? Sasa hatuna maneno ya kushuhudia. Maneno yapo. Kwa sababu issue ya mtu kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Na ndio maana nilishafundisha mahali hapa. Kornelio alikuwa ni mtoaji sadaka sana. Kuna mambo mengi alikuwa akiyafanya mazuri. Maandiko yameeleza, ukisoma katika ile Matendo ya Mitume 10 nadhani, yameeleza jinsi ambavyo Kornelio alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini mbingu zikasema, Kornelio, sadaka zako zinaonekana huko, lakini jina lako bado halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ikitokea Kornelio umekufa saizi, utapishana na sadaka. Roho yako kuzimu, sadaka ziko mbinguni. Kwa sababu kinachompeleka mtu mbinguni sio sadaka, ni kuandikwa jina lake kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo usije ukachanganya mambo.
Usije ukachanganya mambo. Kanuni ya sadaka, utabarikiwa tu. Kitoa utabarikiwa. Hata mtenda dhambi akitoa akisaidia kutununulia hapa chochote atabarikiwa, lakini haimaanishi akifa atenda mbinguni. Kama jina lake halijaandikwa kule, hawezi fika mbinguni. Kwa hiyo ishu ya jina kuandikwa katika kitabu cha uzima, mpendwa, naomba leo unisikie na Roho wa Bwana akusaidie. Usije kesho ukafa ukasema damu yako nayo hatia nayo. Sina hatia, nife mimi kwanza ama ufe wewe. Sina hatia na damu yako. Na ndio maana Paulo akawa amesema, akasema hivi, akasema kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9 mstari wa 20 ngapi huku chini, 26. Akasema hivi, ngoja nikusomee ili tuende sawa. Sura ya 9 mstari wa 20 na ngapi? Na 7. Haleluya. Anasema bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Paulo mwenyewe anajua ya kwamba amefanya kazi kubwa sana, lakini katika yote Paulo mwenyewe anasema ninautesa mwili wangu, ninajaribu kuhakikisha ya kwamba katika yote mazuri niliyoyafanya, mwisho wa safari jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza, jina lako aliandikwa kwenye kitabu cha uzima kisa wewe ni mwinjilisti. Jina lako aliandikwa kwenye kitabu cha uzima kisa wewe ni mchungaji kama mimi. Jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima pale utakapomkiri Yesu na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaziacha dhambi na kuamua kumtumikia yeye na kumuishia yeye. Jina lako litaandikwa pale na litabaki kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujampa leo Yesu maisha yako, yamkini ulikuwa haujasikia hizi habari. Ukasikia tu. Leo tutakuwa tunaombea kwa habari ya ufahamu kufunguliwa, watu wanakuja ndii. Leo tunaombea kwa habari ya miguu iwe wazi, watu wanakuja ndii. Kesho tunaombea mikono, kesho kutwa sisi tunaombea nini? Sikiliza, hivyo vyote unavyoviombea vitaishia hapa, lakini jina lako lazima liwe limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 10, sura ya 20. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 11 hadi mstari wa 15. Maandiko yanasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika kile kitabu sawasawa na matendo yao. Anasema hivi, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Huku ndio mwishoni mwishoni kabisa. Kama jina lako halijaonekana kwenye kitabu cha uzima, wakati mauti na kuzimu zinakusanywa, zinatupwa kwenye ziwa la moto. Lucifer na malaika zake wanatupwa kwenye ziwa la moto, na mtu ambaye jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima anakusanywa na yeye anatupwa huko kwenye ziwa la moto. Huko kinachoendelea huko sio cha kawaida, lakini nataka tufungue pia katika kitabu cha Ufunuo hapo hapo, fungua ukurasa unaofuatia, sura ile ya 21 na ule mstari wa 27. Anasema hivi, ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, Wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nataka uelewe leo nimefundisha kwa habari ya nini. Kichwa cha somo letu nasemaje? Thamani ya wokovu. Watu wengi hawaoni kama kuna thamani ya wokovu kwa sababu bado hawajaangalia upande wa pili. Vitu fulani, pressure, maisha na mambo mengine yamechukua nafasi kwenye maisha ya kila mmoja. Anaishi kama vile hakuna mwisho. Lakini maandiko yanasema uzima wa milele. Anaposema utaurithi uzima wa milele, nini maana ya uzima wa milele? Nini maana ya uzima wa milele? Kuna maisha baada ya kifo. Kuna wengi huwa hawapendagi kusikia hizi story. Wanatamani tu kusikia ardhi yako inayozaa mapoza haitazaa tena. Amen. Ninakomboa ardhi yako na kuiweka huru. Amen. Utakapokanyaga na ardhi yako imekombolewa. Amen. Sikiliza. Baada ya hapo na kuongezea, na jina lako lisipoandikwa kwenye kitabu cha uzima, utaonja moto wa milele. Kama vile tunavyoshangilia ya kwamba naiona biashara mpya ukianzisha, ninaona fedha zikiingia, ninaona wajumbe waliozishika baraka wanakujilia, malango yako yako wazi. Vile unavyoshangilia, shangilia pia kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hayo ndio mambo ambayo ungetamani kuyasikia. Hayo ndio mambo ambayo watu wanatakiwa kuyasikia. Na mimi nakwambia, mimi nitaitisha semina ambayo nitafundisha haya mambo kwa undani. Hata kama nitawahubiria watu wawili, kwa sababu watu wakionaga haya mambo hawaji. Siku ya kwanza jina liandikwa kwenye jamani, ya pili kifo, ya tatu amalize kwanza, aanze kuhubiri kwa habari ya faida za uokovu wa hapa duniani. Huko kwingine tutajijua. Sasa nataka nikupe picha. Ndani nikupe nini? Picha. Maandiko yanavyosema kwenye Ibrania 9:27 ambayo imeandika kwamba baada ya kifo ni hukumu. Haleluya. Sasa nataka nikupe picha. Mara ya kwanza kabla Yesu kuja, kulikuwa kuna kuzimu huko chini, kuna kuzimu ya juu na kuzimu ya chini. Kithiolojia tunasema upper Sheol and lower Sheol. Kuzimu ya juu na kuzimu ya chini. Kwa wote waliokufa katika imani walienda kuzimu, lakini walikuwa wanakaa kuzimu ya juu. Wote waliokufa katika imani walikuwa wanakaa kuzimu ya juu, lakini yote ni nini? Ni kuzimu. Waliokufa katika dhambi walikuwa wanakaa kuzimu ya chini ya giza, huko chini kabisa huko. Kwa hiyo wakina Ibrahimu, wakina Musa, wote wale walikuwa wanakaa ile kuzimu ya juu. Sasa baada ya Yesu kufa, alivyoshuka kule chini, alienda akaitoa ile kuzimu ya juu. Sawa sawa, akaipeleka mbinguni. Ile kuzimu ya juu akaipeleka mbinguni. Ile upper Sheol ikaondolewa, ikaenda mbinguni. Ile lower Sheol ambayo ndio kuzimu huko ambako yale mapepo yaliyoasi, wale malaika walioasi na Lucifer wako huko chini, wako huko. Hata haya mapepo unayosikia haya ya tukiyafukuza yanaenda huko chini. Huko ndio kwenye kila kitu. Sasa pale ile upper Sheol ilivyohamishwa imepelekwa kule juu, kule ndio kunaitwa paradiso. Tuko sawa sawa? Kunaitwa wapi? Paradiso. Mbinguni, mahali fulani ambapo waliokufa katika imani wako huko. Wakina Ibrahimu, wakina nani, wapo huko, huko paradiso. Mahali fulani pazuri sana, ni sehemu ya mbinguni. Mahali pazuri sana panaitwa paradise, paradiso. Sasa hata sasa aliyekufa, aliyeokoka, kama umeokoka na ukafa, ukifa tu pap, moja kwa moja unaingia wapi? Paradiso. Unakutana na kina Ibrahimu, unakutana na kina nani, yani unaingia tu, bwana amekuja nani leo? Haleluya.
Alafu sasa ukifa kama ni mwenye dhambi hujaokoka, jina lako halijaandikwa kule. Ukifa tu uko kule. Unapokelewa kule chini kuzimu, ambapo huko zinakaa roho zilizokufa nje ya Kristo ndio zinahifadhiwa huko. Roho zilizokufa ndani ya Kristo zinahifadhiwa paradiso. Mpaka hapo umepata picha? Umepata picha? Sasa ikitokea hiyo itaendelea. Kwa kila mmoja ana, kwa theolojia tunasema personal eschatology. Yaani kuna mwisho wa dunia wa kila mmoja mmoja, alafu kuna mwisho wa dunia ule mwingine mkubwa. Haleluya. Kwa kila mmoja anavyokufa ana hatima yake. Na ndio maana hauwezi ukafanya ibada ya kumwombea marehemu. Hiyo ndio sababu. Kwa sababu hakuna atakayeweza kumtoa marehemu aliyekufa kwenye dhambi kutoka kule kuzimu, kumchukua kumpeleka paradiso eti kisa umeomba ama mimi nimeomba. Hakuna. Kuna vitu vinaishia hapa duniani. Wokovu ni hapa duniani. Usipookoka, stori za ukisha kufa hakuna makeup, hakuna kitu kingine cha kusema nirudi nikatengeneze. Kwa hiyo maamuzi lazima ufanye leo, kama vile Mariam na Martha. Mariam alichagua fungu lililo jema kukaa magotini kwa Yesu. Kuna mtu mmoja lazima ufanye uamuzi wako, ujue vizuri ya kwamba unachokifanya ni nini. Kwa sababu haya mambo hayajahubiriwa. Leo nataka nikugusie kidogo ili unapookoka ujue unaokoka kwa sababu gani. Yamkini kuna mahali ukoona umuhimu wa kuokoka, ukaona kama wokovu fulani ni kitu fashion fashion hivi. Unakutaga tu, na kuna watu wengine naonaga pale wananitaga, kuna wengine viongozi kwa mtumishi, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mwana wa Mungu. Namuuliza, wewe umempa Yesu maisha? Anambia, namwamini Mungu. Issue sio kumwamini Mungu. Lazima ufanye kitu very serious. Mwambie nataka nimpe Yesu maisha, niongoze sala ya toba ili jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Usipende kubabaisha babaisha, kwa sababu ipo siku babaisha babaisha yako hiyo utakufa, afu unaanza kusema jamani tafuteni jina langu huko kama lipo, kwa sababu ulikuwa kama unababaisha babaisha. Hakuna story za kutafuta jina kama lipo. Yanayojulikana majina yapo yameandikwa, na Mungu haandiki penseli kwamba imekaa inafutika. Mwandiko wa Mungu uko pale. Umenyoka. Emmanuel Peter Myamba, umenyoka. Hamna ile mchalazo labda malaika alikuwa anachala, hakuna. Hivi yule ni Emmanuel ni nani? Hakuna mbinguni hiyo. Jina limenyoka. Hamna stori za kubabaisha mbinguni. Sasa wale ambao wamekufa katika Kristo wanakuwa paradiso, sawa eh? Halafu wale, ngoja nikupe story kwa haraka haraka, kwa sababu hii nikisema niingie ndani ni kitu kirefu, lakini nakupa tu ile highlight. Unajuaga zile highlight zile, nakupa tu highlight za haraka haraka, alafu kuna siku tutaingia ndani zaidi. Wale waliokufa katika Kristo wako paradiso, wale waliokufa kwenye dhambi wapo kuzimu. Kwa hiyo unapokufa saizi ukisikia mtu oh, amekufa tayari, yani ile ndenge ni moja, either chini ama juu. Stories zinaishia hapo. Huku tunabaki tu na mwili, oh tunauaga mwili. Haina issue ile. Roho yake imeenda wapi? Kwa sababu kuna maisha baada ya kifo. Roho imeenda wapi? Na ndio maana tunaelewa mtu ukiona amekufa hajampa Yesu maisha, unaumia kwa sababu huyo siku hiyo hayupo kwenye ile siku ya sherehe, hayupo. Sasa baada ya hapa itaendelea hivi, wote tutakao kufa katika Kristo wataenda juu, wanaokufa dhambini huko chini. Sawa sawa. Ningekuwa na muda ningekuelezea huko ni wakina nani wako huko mpaka sasa. Ningekuelezea kwa habari ya malaika wale theluthi walio robo tatu walioasi, ile theluthi moja iliyoasi na Lucifer. Na kuna baadhi ya malaika walitupwa wako huko, kuna wengine ndio wanaosumbua sumbua hapa, wengine wanafanya kichwa kinauma, sio kinafanya nini, ni moja ya wale. Sasa sitaki kwenda huko kwa sababu sihubiri hiyo leo, sitaki kuingia huko leo. Lakini nataka nikuelezee kwamba ukichagua kufa kwa Kristo juu, ukigoma chini. Haleluya. Sasa baada ya hii tukio kwenda, kuna kitu kinaitwa rapture, unyakuo. Sawa sawa? Unyakuo ndio utakaofuatia. Yaani sasa hizi tuko kwenye kipindi cha kanisa. Tupo kwenye kipindi cha kanisa. Hichi kipindi cha kanisa kutakuwa kuna unyakuo. Ningekueleza kwa nini tuko kwenye kipindi cha kanisa. Kuna yale majuma yaliyotabiriwa kwa Danieli.
Lile juma lililofika ambalo akasema mwana wa Adamu atakufa, atachinjwa, atakatwa, ni juma limekamilika kabisa. Sasa tuko kwenye juma, tuko kwenye kipindi cha kanisa kabla ya kwenda kwenye juma la mwisho. Sawa sawa. Sasa hichi kipindi cha kanisa ndio hatujui siku wala saa pale ambapo mwana wa Adamu atarudi. Lakini kabla ya yote kutakuwa kuna kitu kinaitwa unyakuo. Sawa sawa. Kikisha kuja hicho kitu kinaitwa unyakuo, huo unyakuo unawachukua wale wote wenye haki waliookoka. Yaani mnatembea hivi, mwenye dhambi anaachwa, aliyeokolewa amechukuliwa, amechukuliwa, alichukuliwa. Sawa sawa. Sasa baada ya unyakuo, pana kitu kinaitwa wale watu waliopo kwa wale watu waliokuwa wanatenda dhambi wale watabaki hapa hapa duniani ambao hawajanyakuliwa, watabaki hapa hapa. Wale wa kuzimu, sawa sawa, watabaki kule kule. Ila wale ambao wamempa Yesu maisha, walikufa katika Kristo, waliokuwa hapo paradiso, wataungana na hawa walionyakuliwa. Sawa sawa, Walionyakuliwa. Kwa wote watavishwa miili mipya, watakuwa hapo juu. Haleluya. Kwa hiyo hapo juu sasa, hapo juu kutakuwa kuna kipengele cha miaka 7. Sawa sawa? Tukija kwenye semina nitakwambia ile miaka 7 inatoka wapi kwenye Biblia. Leo napiga ile inaitwa highlight. Sawa sawa? Ili ukitoka hapa ujifanyie uamuzi, ujue unataka kwenda wapi, chini ama juu. Je, unataka kuendelea na jeuri za kutokuokoka ama unataka kuokoka? Utakuwa umefanya uamuzi na usimlaumu mtu. Sawa sawa? Sasa baada ya hapo ile miaka 7, ile miaka 7 hapo juu kutakuwa kuna mgawanyiko wa miaka 3.5 na miaka 3.5. Sawa sawa? Kuna sherehe ya mwana kondoo na kuna kitu kinaitwa hukumu ya watakatifu. Sawa sawa? Sherehe ya mwana kondoo na hukumu ya nini? Ya watakatifu. Kwa hiyo hapo sasa nitakuja kueleza leo, napita tu kwenye ile sherehe ya mwana kondoo, ile sherehe ya mwana kondoo na ile hukumu ya watakatifu, pale ndio pana kitu kinaitwa kuvishwa taji. Sawa sawa? Wewe ulikuwa unapanga sana viti kanisani, ulikuwa unahudhuria, unafanya nini? Unavishwa taji kutokana na kazi uliyoifanya. Ni sherehe ya mwana kondoo na hukumu ya watakatifu. Wewe ulikuwa mchungaji, ulifanya kazi yako ya uchungaji kwa kiwango gani? Pale hamna hukumu ya kusema mtu atatoka arudi kule kuzimu. Pale ni issue ya kuvalishana nini? Taji. Wewe ulikaribisha mgeni tu pale mchungaji aliposema salimia jirani yako, unavishwa kauzi tu. Mbona nimevishwa ndio taji hilo? Hey, jamani, Basi mnishushe niende Manzese pale nikapige semina moja. Hakuna. Hakuna Manzese, bado anabaki kule kule. Kwa unavishwa kale kataji. Wengine waliopiga injili mpaka wamekolea, wamekufa kwenye injili, wanaburuta tu mataji yako hivyo, wanaburuta tu hivyo. Sasa tutakuja kuelezana kwenye semina watu ambao wana mataji madogo na mataji makubwa. Kwa sababu kule kuna watu wengine mtakuwa ma house girl. Lazima muelewe hiyo. Haleluya. Na wengine mtakuwa wakatanyasi kule kule mbinguni, lakini halafu wenye mataji makubwa mnatuandalia. Ndio wakutuma wewe leta maji ya baridi hapo. Kanwe soda. Haleluya. Kwa sababu kule kutakuwa kuna madaraja. Kimsingi wale wenye mataji makubwa ndio watakao kuwa wamesogelea kwenye kile kiti cha enzi, ndio watakao kuwa karibu zaidi ya kiti cha enzi, lakini wote tutakuwa tuko pale. Haleluya. Wenye mataji nyuma, kauzi kule. Yaani ukirudi nyuma, hiyo nyuma yake usidhanie ni hapa nyuma tu. Unarudi unajikuta huko Mwanza, huko Geita ndani huko, yani ndio nyuma yake. Sasa ni nyuma tu hapa, unarudi kama Wewe mwenyewe unapita unaangalia taji lako na huyu hapa. Unapita unajiangalia taji lako, ngoja nirudi nyuma. Ukija kujiangalia huko Korogwe huko. Sawa sawa.
Lakini taji sasa, hiyo ni hukumu ya watakatifu. Sawa sawa. Sasa hapa chini nini kinaendelea? Hapa chini nini kinaendelea? Hapa chini napo patakuwa pana miaka mitatu na nusu na miaka mitatu na nusu. Sawa sawa. Ambapo hapa chini patakuwa sasa ndio hapo kuna kitu kinaitwa dhiki kuu. Ndio itakuwepo hapa chini. Sasa hapa ukisoma kitabu cha Ufunuo ndio utaelewa hii dhiki kuu itakavyokuwepo pale. Kwa sababu kutakuwa kuna dhiki kuu ya mwanzo itakuwa iko soft soft fulani hivi, ile miaka mitatu na nusu ya mwanzo. Lakini ile miaka mitatu hii kibiblia inaitwa ni mwanzo wa utungu. Hii miaka mitatu na nusu ya mwanzo inaitwa mwanzo wa utungu, ambapo kutakuwa kuna hali fulani hivi, jua linaongezeka, joto linaongezeka, shida inakuwepo, mateso yanakuwepo, hali fulani hivi, uwepo wa Bwana haupo, injili haipatikani, unatamani kwenda kukuhubiria, unatamani tena wale waliokuwa wanapita mwenge wanasema haleluya, unawazomea, unatamani wawepo, hawapo, wameshanyakuliwa. Unajikuta wote mpo hapo, hamna neno hata moja, hamna mwenzako kumhubiria, wote mko hoi. Dhiki kuu. Sasa hapo kuna mambo mengi sana, lakini tutaandaa semina nije nielezee kwa uzuri wake. Lakini hapa miaka mitatu na nusu mingine hii sasa ndio ile miaka ya dhiki kuu yenyewe. Sasa hapo napo pana shughuli hapo, inabidi napo tuje tuelezee vizuri sana kwenye semina, kwa sababu hapo ndipo unapokutana na ile alama ya mpinga Kristo, ile 666. Kutakuwa hakuna kununua wala hakuna kuuza pasipokuwa na ile alama ya mnyama ama kuwa na ile chip na mambo mengine tutaelezea hapo. Haya mambo mnayosikia 66 ya leo bado ni mpaka watakapokuwa wamenyakuliwa ndio hizi stories za 66 zinaanza. Kuna mtu mmoja nimekutana naye pale Mlimani, anarudisha namba. Naomba mnirudishie hii namba ina 66 nyingi. Sasa nikaenda kuzimu mimi. Anarudisha. Nikamwangalia nikasema, Mungu wangu, ni kutokuelewa maandiko. Unatamani kama mweke chini, utulie naye, umpe shule aelewe haya mambo kwa undani. Kwa sababu sio mahali pote watu wanafundishaga haya mambo kwa undani. Kiasi kwamba inafikia kipindi watu hawana hofu. Tutaangalia hapo mbele hapo sasa kwenye ile mwishoni hapo utaona kuna vita itakuwa ikiendelea pale. Kama umeshawahi soma kwenye Biblia kuna vita inaitwa Armageddon. Ushaisoma kwenye kitabu cha Ufunuo? Armageddon. Itapigwa ile vita. Ile vita ikishatandikwa vizuri, kama kutakuwa kuna kuelemewa fulani hivi. Sasa kumbuka hichi kipindi hiki cha mwisho hiki, dhiki itakuwa imekolea kweli kweli. Shetani naye anatafuta watu wake wa kwenda naye kuzimu waliobakia, kwamba wale waliobakia pia watakuwa na nafasi, lakini hiyo nafasi ni ngumu ya kwenda kwenye kumkiri Kristo, kwa sababu wako kwenye mateso. Hauwezi kula, hauwezi kuuza, hauwezi kununua, na bado na Yesu unampenda, unafanyaje? Ukitaka kula lazima ugongwe lile alama ya mnyama, ile yenye 666 ambayo yenyewe ndio itakuwezesha wewe kufanya mambo yote hayo. Lakini kipindi umegongwa tayari wewe umeshajipiga muhuri wa kuzimu. Hiyo ndio patakuwa pana kilio kisicho cha kawaida cha kusaga meno. Mahali hapa patakuwa ni pa ajabu. Halafu kuna kipindi hapa nitakuja kuelezea kwenye semina. Kuna kipindi hapa maandiko yanasema mauti itaondolewa. Yaani mauti itaondolewa, itafichwa. Yaani kipindi saizi watu wanaogopa kufa. Akisikia hey, mwizi anakuja anataka kuna panga mbio, unaogopa kufa. Kipindi hicho kufa itakuwa ni dili. Mtu akifa sasa, hey, mwenzetu amekufa, mnamuonea wivu kwa sababu mauti itakuwa imeondolewa. Kipindi hicho nakwambia unapanda unasema haba niende Millennium Tower pale nijirushe. Mungu anakuacha tu unapanda. Ukijirusha unaangukia, kichwa linachomoka nundu moja hapa, mguu umevunjika mara 8, mkono mara 8, alafu bado una hema. Mauti haipo. Sasa basi nikajitupe kule baharini feri. Unajitupa kule baharini, unakunywa vikombe masaa 6, unatoka tumbo limejaa vile, umetupwa hapo kwenye mchanga. Mchanga unakuhudumia, unatapika tapika maji, unaambiwa simama, haya nenda kwako Mwananyamala. Unarudi Mwananyamala tena. Hamna.
Nyakati hizo hali itakuwa ni mbaya sana. Sasa baada ya hiyo vita ya Armageddon, ndio sasa hapo kuna kurudi kwa Yesu mara pili. Ndio Yesu atarudi sasa kuichapa ile vita. Atakapoichapa ile vita, baada ya kuichapa ile vita, ndio hapo sasa kuna adhabu hii tuliyoisoma saizi ya kwenye Ufunuo 20 ni ya mbele, baada ya vita kuwa imeshaisha. Kwa sababu kuna utawala wa miaka 1000 na Kristo. Taielezea vizuri hiyo tukifika kwenye semina. Wale watu ambao walikufa kwa Kristo, tutatawala na Kristo miaka 1000. Tukiwa tumevaa miili ya utukufu, miili mipya ya utukufu. Tutatawala hapa hapa duniani miaka 1000. Na ile miili ya utukufu inakuwezesha wewe, yaani unaweza ukaamua sasa niende wapi? Ulaya. Ngwe, upo Ulaya. Ndio miili ya utukufu inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza ukatoka sasa kama ni korofi korofi ukapiga pa Sumbawanga, Sumbawanga, Morogoro, Morogoro, Mwanza, Mwanza, Ulaya, Ulaya, Dubai, Dubai, umerudi hapa. Halafu natulia ndani ya sekunde moja. Miili ya utukufu itakuwa inakupa movement. Haleluya. Nitakuja kulifundisha hili, na yote haya tunayofundisha sema, hey, hivi haya mambo ameyapata yote yako hapa. Sema Biblia hii huwa tunaipalaza. Yote yameandikwa humu. Yote nayoongea sio mageni, yameandikwa humu. Utasaidiwa tu kithiolojia kupanga mambo, kuunganisha kitabu cha Danieli, zile ndoto za Danieli na kuleta kwenye kitabu cha Ufunuo ili upate huo mfululizo. Lakini yote yameandikwa hapa, yote yameandikwa. Sasa baada ile miaka 1000 sasa kutawala na Kristo, ndio sasa inakuja hukumu nyingine, ndio hii tuliyoitamka hapa kwenye kitabu sura ya 20. Ndio unakutana ile hukumu ambayo sasa wale wote wa kuzimu, waliokuwepo kuzimu wale wananyanyuliwa. Wote wanawekwa hapo. Wale wote wenye miili mipya wote wanawekwa hapo kuzimu, wote wanawekwa pale. Hasa ndio hiyo ndio hukumu ya mwisho, ambapo hii ni kiti cheupe kitashuka. Halafu kama tulivyosoma hapa, halafu kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, unakusanywa na wale waliokufa kwenye dhambi, unakusanywa na wale waliobakia, wale hawajanyakuliwa wale, mnakusanywa na wale, mnakusanywa na Lucifer na malaika wote wale wa kichawi, wale malaika wote walioasi wanakusanywa. Halafu na kuzimu nayo inakuchukuliwa, halafu pamoja na mauti, kwa sababu kipindi hicho mauti lazima iondolewe, kwa sababu hakutakuwa na kufa tena, na mauti inaondolewa. Vyote vinakusanywa, ndio vinatupwa kwenye ziwa la moto. Halafu sasa wale ambao tulivaa miili mipya, ndio hapo sasa maandiko yanaeleza ya kwamba itarudi ile hali ya Eden. Ile hali ya Eden inarudi kama vile Adam na Hawa walivyokuwa wakiishi kwenye Eden, ndivyo itakavyorudi sasa. Hapo sasa ni umilele hata umilele. Na wale wanaoungua kwenye ziwa la moto ni umilele hadi umilele. Hakuna kugeuka, hakuna atakayerudi huku. Wa huku tunaendelea kuenjoy, wa kule wataendelea kuugua na kulia na kusaga meno milele hata milele. Uamuzi ni wa kwako, unataka kwenda wapi? Aidha unataka kwenda kule chini ama unataka kwenda juu. Na nakwambia mpendwa, Mungu ana sababu ya kukuhubiria leo. Hatujui siku wala saa. Watu wengi wao hawapendi kuhubiri haya mambo kwa undani, wanaonaga kama watu wanaogopa hivi. Lakini hatuwezi kuogopa kuwahubiria watu eti kisa wataogopa, wakati tunachokihubiri ndio ukweli. Watu wakiona tu mtu anakuambia anahubiri hapo, anahubiri hapo, watu wanaona tu, anasema enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri wanafunzi, mkawahubirie mataifa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Hivyo unajua ataokoka na nini? Asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Ni hukumu gani? Anayeamini ni anaokoka nini? Anayehukumiwa anahukumiwa kwa nini? Enendeni nyinyi mkahubiri tu. Kazi yenu nyinyi ni kufanya nini? Kuhubiri.
Atakayeamini na kubatizwa ataokolewa. Ataokolewa wapi? Jina lake litaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na jina lake litafutwa kwenye kitabu cha hukumu ya kuzimu. Atakuwa ameokoka huyu mtu. Asiyeamini atahukumiwa. Hukumu yake ni nini? Ni kwenye ziwa la moto pamoja na Lucifer na mapepo mengine na wote walioasi. Sasa kama we kila siku haujawahi ona umuhimu wa wokovu, hiki ni kitu muhimu sana. Kwa sababu kama tungekuwa tuna uwezo wa kuwaombea wenzetu waliokufa dhambini wakarudi wakaenda kwenye wakaungana kule, basi kuzimu ingebaki haina mtu. Ingebaki haina mtu. Maana ningeomba mimi, ningeomba, ningekuwa nahakikisha naomba na wachomoa 10 kila siku. Na mchungaji mwingine akiomba akawachomoa 20 kila siku, kuzimu itabaki na mtu. Lakini nakuhakikishia maandiko haya yamedhihirisha hakuna maombi juu ya waliokufa. Na ndio maana hata kwenye ibada za misiba huwa hatumuombei yule aliyekufa na kumwambia Mungu tunaiombea sasa hii maiti. Story ilishaisha. Maiti inaenda kuzikwa, roho imeenda inakostahili. Kama inastahili chini imeenda wapi? Kama inastahili juu imeenda wapi? Juu. Usiogope kufa, ogopa kwenda chini. Haleluya. Ogopa kwenda chini. Kuna mchungaji mmoja nadhani ni wa TAG, alipataga ajali hapo Ubungo hapo. Ilisimuliwa kipindi tuko hapo shuleni hapo. Hapo kipindi tuko shuleni hapo theology. Yeye na mke wake sio na nani na nani, familia yote wakafa pale. Ile ajali kwamba pa wote wakafa. Yaani ile amepap ghafla akajikuta yuko sehemu nzuri sana. Nzuri sana sana sana. Huyo mchungaji anashuhudia. Anasema alikuwa sehemu nzuri kweli kweli, ambayo anasema hivi hakuna anayeweza kuielezea ile sehemu uzuri wake akaeleweka. Hakuna. Akasema ilikuwa ni nzuri kweli, yeye na watoto wake na familia yake wako pale. Yani wakasema wakafurahi, wakaona kama walikuwa wanafanya nini walikotoka. Yani hapa ndio sehemu nzuri kweli kweli. Anasema uzuri wake hamna mtu anayeweza kuusimulia. Halafu akatokea malaika mmoja akamwambia, wewe utarudi. Ambia sirudi. Ambia utarudi. Ambia usirudi. Ambia utarudi kazi yako. Sirudi. Ambia wewe. Wakamsukumiza. Ila ameamka pa yuko Muhimbili. Kajikuta yuko Muhimbili ndio anapona pona. Madaktari anasema tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Jamani jamani, amesharudi. Siku mbili tatu ameruhusiwa. Haya, nenda kaendelee na mikutano ya Injili. Alilaani yule mchungaji. Akasema hivi, nini kimefanya nimerudi tena huku? Hasa hiyo ni picha, ni ushuhuda mimi unanitia nguvu. Ni picha ya mahali ambapo wanaokufa katika Bwana wanaenda, hapazungumziki uzuri wake. Kama pangekuwa ni huku kungekuwa kuzuri kuliko kule, yule mchungaji angesema naomba nirudi kidogo basi. Naomba nirudi kidogo pale. Niende tu nizunguke tu Mlimani City, niende posta pale nikale supu. Lakini vyote hivyo alivisahau. Uzuri wa pale ni zaidi ya vyote. Ile kugoma goma akamwambia wewe, akateke kule. Yuko Mwananyamala amerudi. Ndio drip la mwisho, anaruhusiwa, anaenda kazini. Haya ni mambo ambayo mwamini lazima uelewe. Ili tunapokuambia okoka, usije ukasema umeokoka wakati hukuwahi ongozwa sala ya toba. Wengi huwa wanadhani wameokoka, lakini kama hujaongozwa sala ya toba bado hujaokoka. Ni lazima uongozwe sala ya toba, uonyeshe imani yako. Maandiko yanasema kwa maana mtu akiamini kwa moyo, akiamini ya kwamba Yesu ni Bwana, akikiri ya kwamba Yesu ni Bwana, akaamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, ataokolewa. Ni mchakato wa kuamini na kukiri. Kwa lazima uongozwe sala ya toba ili kuanzia leo useme mimi nimeokoka, na ulinde wokovu wako ili jina lako libaki limeandikwa.
Na ndio maana pale kwenye Ufunuo 3 anasemaje? Hilo jina kama mtu atayalinda mavazi yake meupe, hilo jina sitalifuta katika kitabu cha mwana kondoo. Kumbe vazi lako lisipokuwa jeupe unafutwa. Au Kiswahili ni kigumu? Anasema kwa maana wale waliokuwa na mavazi meupe, waliolinda usafi wa mavazi yao, sitawafuta katika kile kitabu cha uzima, bali nitawashuhudia. Wale ambao mavazi yao ni machafu. Unaweza ukaokoka leo ukaharibu ukaharibu ukaharibu, ukarudi kwenye maisha yako ya mwanzo, ukaanza kugaragara kule. Siku ukafa, usiseme hivi niliongozwaga sala, jina lako bado limeandikwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuokoka na kuulinda wokovu. Kuna mtu amenielewa? Kuna watu kihubiri hivi anaanza kuogopa, anaogopa leo na kesho tu. Kesho kutwa moto unaendelea. Kuna watu kiwahubirigi hivi anaogopa, anazima hadi anafuta hadi namba ka boyfriend kake au ka girlfriend kake, anafuta. Stop. Kesho kutwa anaanza kukumbuka hivi ni ngapi? 0 7 6 ngapi? Ngapi 6. Woga umeondoka, anaanza kukumbuka namba, anaanza kuja hivi, kwa nini nilifanyaga, kwa nini nilikuwaga na haraka haraka kufuta? Sikiliza. Wokovu ni kitu muhimu kuliko vyote unavyohubiriwa. Ninajua ambacho ukihubiriwa unaweza ukakipenda, lakini hatuhubiri kile kitu ambacho watu wanakipenda. Tunahubiri kile kitu ambacho Roho wa Bwana anasema na kanisa. Watu wengi wanadhani wokovu ni masuala ya dini. Zamani walihubiriwa hivi, wakawa wanagoma kuokoka, wakadhani ya kwamba kuna mahusiano kati ya wokovu na dini. Hakuna mahusiano kati ya wokovu na dini. Maandiko yangesema kwamba wa dini fulani jina lako lingeandikwa kwenye kitabu, wa dini fulani jina lako lisingeandikwa kwenye kitabu. Cha muhimu ni kwamba wokovu ni wajibu wa kila mtu, na mtu wa dini iwayo yoyote anatakiwa kuokoka. Hakuna dini bora kuliko dini nyingine, lakini ubora ama kutokuwa ubora ni lazima uangalie hiyo dini inahubiri neno la Kristo kwa usahihi, sawa sawa. Kwa maana waliopo hapa kuna watakaoenda na watakaobaki, waliopo kule kuna watakaoenda na watakaobaki. Hata kile kidini cha ovyo watapatikana wawili tu wajanja, watapenya. Watapatikana wajanja. Sehemu yote kuna wajanja. Hata Yesu, soma maandiko, kipindi upako wa kumfufua Yesu umeshuka, haujaona pale kuna saa kuna makaburi mengine yalifunguliwa. Kuna wajanja walivyoona upako wa kufufuka tukasema niendelee kubaki huko. Akachangamka, wakafufuka. Aliyebaki sasa, ngoja mimi nijilalie bwana, nisije nikafufuka hapa, afa akaanza kuniambia amefufuka lini. Hey. Wapo wajanja wanatembelea upako, anointing ya kumfufua ilivyofufuka. Kuna wajanja waling'oka na ile anointing ya kufufuka, wakafufuka. Kwa hata vikanisa vidogo unavyoviona kuna wajanja watapenya tu, utawaona mbinguni. Kwa haijalishi uko wapi, kinachojalisha je, unakiishi kilichoandikwa? Kuna mtu ananielewa? Sasa yamkini na wewe ulikuwa kama unapepesa macho hivi. Nimeokoka. Nimeokoka. Eti umeokoka, unasema umeokoka eti kisa ulihudhuria kanisa fulani wiki nzima, miezi mitatu ulikuwa umeenda kwa uaminifu, unajipachika wokovu. Umeokoka, nimeokoka. Kisa ulihudhuria semina fulani, ukahudhuria kwa uaminifu na wewe ukajiungia huko huko. Sikiliza, acha kupepesa pepesa macho. Siku ya mwisho utapepesa macho, unatafuta daftari, ulioni. Unatafuta wenzako, huwaoni. Hakuna ujanja ujanja kwenye wokovu. Na ndio maana maandiko yanasema ukinikiri mbele za watu, na mimi nitakukiri mbele ya Baba yangu wa mbinguni. Siku ya hukumu nitakukiri. Ukinikana na mimi nitakukana. Kwa hiyo usione shida kusema sijaokoka, leo nataka niokoke nianze upya. Usione shida. Amua kuanza upya. Kama unataka kuokoka, amua kuokoka leo. Kama ulikuwa unababaisha babaisha hivi, kama hujielewi elewi, my friend, Leo neno limeachiliwa, linataka kumponya mtu mmoja. Lazima mtu mmoja aliyekuwa wokovu wake kama hauelewi elewi hivi, ananyanyuka, leo nimeokoka, afu kesho anasema leo, jana niliokoka, leo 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 neno nimeokoka na leo, afu kesho hajielewi elewi. Sikiliza, that will never help you, haitakusaidia. Amua kumuishia Kristo, umpokee Yesu. Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza nadhani mstari wa 12 hapa na kuendelea, bali wote waliompokea aliwapa wa kufanyika. Kwa hiyo ni lazima umpokee, usije ukawa unaleta ujanja ujanja kwenye kumpokea, hautafanyika mwana wa Mungu. Lazima ufanyike mwana wa Mungu, uwe mtoto wa Mungu kweli kweli kwa kumpokea Yesu na uukiri wokovu wako kwa kila mtu. Ukienda kuna watu wengine wokovu wao ni wa matukio, wa upepo. Akifika kwa wavuta bangi, sijaokoka mimi. Wewe. Akienda kwa walokole anasema haleluya nimeokoka. Usiwe hivyo, haileti faida hapa duniani, inaleta faida kwenye umilele. Usichukulie hichi kitu kama ni cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anataka kumpa Yesu maisha yake? Hajawahi okoka, anataka okoke. Safi, nyosha. Kama unataka kuokoka nyosha. Kama unataka kuokoka tena hujielewi elewi, ulikuwa hujielewi, nyosha mkono wako juu. Nyosha juu, usiogope, usiogope, nyosha. Ulikuwa hujielewi elewi, nyosha hivi. Usidhani yani kama mimi sijielewi. Wewe, sikiliza, huwezi jua. Huwezi jua, haya mambo yanahitaji ujuaji, haya mambo yanahitaji uhalisia sana. Yamkini ulikuwa umeokoka, haukufundishwa haya mambo. Uliokoka tu pasipo kujielewa. Leo nataka uanze upya na ujivunia kwamba umeokoka. Simama, njoo hapa mbele. Wale wanaosema mimi nataka leo nianze upya, njoo hapa mbele. Nataka nikuongoze sala ya toba. Kuokoka ni faida. Kuokoka ni ushindi. Kuokoka ni faida. Kuokoka ni ushindi. Angalia maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Luka sura ya 15. Uelewe ni nini kinatokea. Mbingu zinafurahi mtu mmoja anapompa Yesu maisha. Ninawaambia, najua kuna wengine mlishaongozwa sala ya toba mahali, lakini leo umeamua kuanza upya. Ni vyema kujihakikishia kuliko likatokea la kutokea alafu usiwepo kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ni vizuri kuwa na uhakika. Kama madaftari ya kura tunaenda kuhakiki, si unaandikishwa mara ya pili. Ni vyema kujihakikishia pia kwamba maisha yako yako ndani ya Kristo. Maandiko yanasema hivi, nawaambia, mstari ule wa 10, mstari wa 7, Luka sura ya 15 mstari wa 7. Anasema hivi, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Lakini ukishuka tena pale pale kwenye ule mstari wa 10 anasema, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Kuna furaha kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Wewe uliyekuja kutengeneza upya, Mungu ndiye aliyekukusudia siku ya leo. Kuna kitu Mungu anaenda kuanza na wewe.
Amen. Amen.
Kuna jambo jipya Mungu anaenda kulifanya kwako.
Amen.
Nitakufuatisha maneno haya nitakayosema. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Unirehemu, unitakase na kuniosha.
Unirehemu, unitakase na kuniosha.
Hakika nimejua dhambi yangu
Hakika nimejua dhambi yangu na leo ninatubu.
na leo ninatubu. Ninajiosha kwa damu yako.
Ninajiosha kwa damu yako.
Ee Bwana Yesu, ninakupokea leo.
Ee Bwana Yesu, ninakupokea leo.
Nitakase leo.
Nitakase leo.
Unioshe leo.
Unioshe leo.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Niwezeshe, nipiganie na unishindie.
Niwezeshe, nipiganie na unishindie.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka.
Ninatangaza Mbingu na zijue nimeokoka.
Ninatangaza Mbingu na zijue nimeokoka.
Ardhi na ijue nimeokoka.
Ardhi na ijue nimeokoka.
Watu na wajue nimeokoka.
Watu na wajue nimeokoka.
Kuzimu na ijue nimeokoka.
Kuzimu na ijue nimeokoka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru.
Enyi mapepo, enyi nguvu za giza, roho za uharibifu, mimi si wenu tena.
Enyi mapepo, enyi nguvu za giza, roho za uharibifu, mimi si wenu tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi si wenu tena.
Mimi si wenu tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Nimeokolewa kwa damu ya Yesu.
Nimeokolewa kwa damu ya Yesu.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Nimeokolewa kwa damu ya Yesu.
Nimeokolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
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 Tayari nina habari njema kwako ya kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na malaika mbinguni wanafurahia kwa jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen.
Hakika utasherehekea sherehe ya mwana kondoo.
Amen.
Na katika hukumu ya watakatifu utakuwepo, na zaidi ya yote tutaurithi ufalme wa mbinguni milele na milele.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu abariki sana, mshangilie Bwana Yesu. Nyinyi wote ambao leo mmeongozwa sala ya toba, na wengine ambao hamkuja huku mbele lakini mlishawahi ongozwa sala ya toba. Sasa wote tuko kwenye peji moja. Nataka niseme kitu kimoja. Una uwezo wa kumuongoza sala ya toba mtu mwingine yote unayekutana naye. Na ninasema hivi, usimkawize mtu. Yaani ukitaka mimi uniamshe kwenye usingizi wangu akili zote zikae sawa, mtu aseme hivi, naomba niongoze sala ya toba. Huo yaani namwambia piga simu nikuongoze. Kwa sababu gani? Kesho akifa hiyo damu itakulilia. Anaenda kuzimu. Siku hiyo tulishaona hapo, utasoma kwenye maandiko, kuna damu zitawalilia watu wengi sana. Zipo damu zitawalilia watu wengi sana. Kuna damu za wafanyakazi wenzako zitawakulilia, ambao hukuongoza sala ya toba na ulikuwa unaweza kuongoza sala ya toba. Kuna watu nakaa nao zamani, ulikuwa ukikaa kwenye daladala na mtu aliyeokoka miaka hiyo, yaani dakika tu kashaanza kuhubiria. Na unaweza ukashangaa hapa mpaka pale, ana mistari yake tayari alishaipanga. Na wewe lazima kichwani kwako uwe umeipanga mistari yako ya kumueleza mtu unayekutana naye katikati ya daladala. Acha hizi mbwembwe za kwangu hizi, usije ukafika mtu anaanza kusema unajua kuna kuzimu ya chini na kuzimu ya juu. Mnaambia konda, naomba nishushe hapo mbele. Sio kila kitu namhubiria kila mtu. Kuna vitu navihubiria kwa kanisa. Lakini wewe na mistari yako ya Biblia ambayo una uhakika ukirusha mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, hata kama ni daladala ya kituo vitatu, mtu ameshaamua yeye kumpa Yesu maisha, ama kama amekataa ni jukumu lake, hiyo damu haitakulilia, amekataa wokovu. Lakini usiache kuhubiri. Kuna watu ukihubiri mambo kama hayo ukaambia haya samahani jamani, ibada imeisha, nenda nyumbani. Sasa hivi leo ibada ilikuwepo leo? Leo kuna ibada leo? Mbona kama leo ibada yani kama haikuwepo hivi? Anaona kama sio mambo ambayo aliyatarajia. Hili ndio jambo kubwa la kutarajiwa sana, kwa sababu unaweza ukapewa vyote duniani, jina lako lisipoandikwa ni shida. Lakini leo ni siku yako njema. Kati ya ibada muhimu ulizowahi kuhudhuria basi ni ya leo, kwamba umehudhuria ibada iliyofungua ufahamu wako kwa habari ya ufalme wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili nililokuhubiria leo ni kubwa kuliko yale unayoyataka. Una haja gani ya kumpata mume mzuri? Kweli utampata mume mzuri, halafu unakufa unaenda kuzimu. Kuna faida gani? Kuna faida gani?
Hakuna.
Mungu naomba Baba nipe yule anayepiga vyuma, yule anafanya, huyo ndio Mungu na kweli Mungu anajibu maombi, anakuja. Lakini mnakufa Wote mpo kuzimu kule. Usidhani kule kuzimu ndio kusema ayo bebe. Kuzimu hamna story hizo. Kuzimu unapiga yowe. Yawa, kama ni Mchaga yamayo, kama ni Msukuma Yesu nini, kama ni Mbena kama mimi nasema ui, kila mmoja atapiga vilio mpaka. Kule hakuna ubrazameni wala usistadu. Kuna mambo ya kuyatafuta, jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haya mambo mengine yawe ni ziada tu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mengine yawe ziada. Wewe ukiyafanya ya ziada ndio unayatafuta, alafu ufalme umeweka nyuma. Ipo siku. Na uzuri bwana, Mungu ana unaletewa TV. Kama zile trailer za movie zile. Alafu nashangaa Pastor Myamba anasema okoka. Mungu hivi kumbe alikuwa anamaanisha. Wewe unadhani nilikuwa natania? Okoka leo.